Hizi vurugu na hii kazi itaisha, tutamjua Mwokozi. Wale ambao tulihudhuria wote kwenye kumsindikiza mama yetu juzi watajifunza kitu fulani ambacho nataka ukiangalia katika picha ya kiroho, nguvu ya maombi. Mambo mengi yalikuwa yanakuja na ukwamo, lakini kila tulipotamka yalienda akanyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije. Watu wengi wanapita majaribu magumu kwa sababu waombi. Majaribu yanakuja kwa kila mwanadamu. Ni sawa sawa na mtu ambapo unajua usiku utakuja, lakini blanketi linakusaidia kupunguza baridi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba unaizuia baridi, majaribu yapo, mapambano yapo, lakini lile blanketi linakusaidia angalau baridi inapokuja, wewe unabadilisha baridi kuwa nini? Joto. Maana yake kwamba majaribu, mapito ya mwanadamu yapo, lakini unapokuwa mtu ambaye umepiga sala, unapunguza nguvu ya majaribu. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Sio maana yake kwamba ombeni majaribu yaweze kuondoka. Ndio anasema Baba yetu usitutie majaribuni. Hajasema utuepushe na majaribu. Rabo zekoriandarabase. Haleluya. Anasema Baba yetu usitutie katika majaribu. Kwa majaribu yatakuja. Kwa sikudanganye mtu kusema kwamba Mungu, mimi siwezi kupata jaribu. No, jaribu litakuja, litakujaribu. Lakini ile njia ya mtu ambaye anaomba, mtu anaamka asubuhi kuja kanisani na kumtafuta Mungu, na mtu ambaye ameamua kutokuomba ni tofauti sana. Watu wanaokuwa kwenye ndoa mara nyingi unakuta mama anapiga kelele kuhusu mume wake, lakini ukichunguza nyuma ya pazia ni mvivu wa kuomba kupita kiasi, au unakuta ameshadanganywa na manabii wa uongo wakimwambia atoe sadaka, wakimwambia lile na lile, lakini ajui kumbe siri ya ndoa, siri ya maisha mema imejificha kwenye magoti. Bwana Yesu katika maisha yake yote hatujaona sehemu akikaa na wanafunzi wake akisema tuombe. Wanaenda kuhubiri Injili na watuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbili kubwa. La kwanza ni kwamba Bwana Yesu alikuwa Mungu, lakini Biblia inatuambia siri nyingine kubwa zaidi. Hata wanafunzi wake waliposema tufundishe kuomba, Bwana Yesu akufundisha maombi ya pamoja, alifundisha maombi ya binafsi. Nguvu ya maisha ya mwanadamu pamoja na maombi ya pamoja ni maombi binafsi. Maombi binafsi hayakupeleki sehemu ya kuweza kupigana vita. Maombi binafsi yanakupeleka sehemu ya kuweza kujilinda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Unajilinda na mambo mengi. Lakini maombi ya kanisani yanapokuja mara nyingi ni maombi kwa ajili ya vita. Kwa maana amesema mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Mtakalo, akusema utakalo. Unajua raboze korianda rabazeka ribazeka ntirobosha. Biblia haitumii sentensi nyingi kinyume na kile kinachomaanisha. Acha tafsiri za mtu binafsi, lakini unapoenda kwenye maandiko, Bwana Yesu anasema wawili watatu watakapoomba juu ya jambo lolote. Ina maana kuna maombi ya pamoja ambapo kanisa linasimama kwa ajili ya jambo lolote, na kuna wakati pia inabidi uingie magotini, ufunge chumba chako cha ndani kwa ajili ya maombi. Na siri ya ufanikio ya maisha ya kiroho ya mtu aliyeokoka imefichwa kwenye maombi binafsi. Sasa nisikilize kwa makini. Nilikwambia hakuna namna unaweza kushinda vita kwa kuwa mbele ya mstari. Yaani vita tushindi kwa kupigana na kurusha ngumi tu. Vita unashinda kwa kujikinga pamoja na kupiga ngumi. Hata ukiwa na mashine gani, kama una namna ya kujikinga, ukashindwa kuvaa zile vesti, ukashindwa kuvaa ile kofia ambayo inazuia risasi, naomba nikwambie jamaa watakudungua hata kama una vifaa vizuri kiasi gani. Kwa ni lazima wakati mwingine ushambulie pia. Lazima utamke mambo mazito. Na ndio maana kwa kipindi hiki tumeanza maombi ya siku 10 10. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kushambulia. Na nilikwambia tone na tone hujaza ndoo. Kwa maombi ya siku 10 10, kitu hicho hicho unakisisitiza kwa siku 10 mfululizo. Naomba nikwambie wengi wataona mabadiliko makubwa katika mambo mengi kwenye maisha yao, kwa sababu ni mwaka ambao Mungu amekusudia kutendea mema maisha yako katika jina la Yesu. Lakini usije ukafanya mchezo na mtu ambaye ameamua kumwomba Mungu. Majaribu mengi yanaondoka. Awe ni mwanaume, hata kwenye ndoa 90% Ya majaribu katika ndoa yanaondoka kwa njia ya maombi. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui, wanaenda kwa wataalamu wa ndoa, wanajiuliza, huyu mwanamke ambaye nilimuoa mwanzo alikuwa na tabia nzuri, leo zimeharibikia wapi njiani, zimetoka zimefyatuka. Hii bangi ameanza kuivuta lini? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja hata mwanaume anajiuliza, huyu mwanaume hivi ameanza lini kichwa yake kuanza kwenda upande kushoto? Na bahati mbaya anapoanza kushirikishana na watu, watu wanamwambia uongo. Matatizo hayatatuliwi kwa njia ya kuongea, matatizo yanatatuliwa kwa njia ya maombi. Asikudanganye mtu. Maadamu umechagua njia hii, hii ndio njia unatakiwa kwenda nayo. Maadamu umeamua kufuata namna mstari huu, basi ufuate vizuri, alafu umthibitishe Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Haleluya. Asubuhi ya leo, kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba kwa pamoja tusome Zaburi ya 116. Zaburi ya 116. Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana ananitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona tabu na huzuni, na nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeiponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Naliamini ya kuwa kwa kuwa nitasema, mimi naliteswa sana, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele za watu wake wote. Ina thamani machoni kwa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Na e Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifunga vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele za watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako e Yerusalemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne ya kujifunza kutokana na Zaburi ya 116. Cha kwanza, unajua kuna watu wanafundisha mahubiri wanasema kwamba unajua Mungu mpende tu kwa jinsi alivyo, kwa sababu yeye amekuumba. Lakini Biblia kila mahali imethibitisha kwamba ninampenda Bwana kwa sababu ya nini? Anasema kwa nini? Kwa sababu anasikia maombi yangu. Lakini Zaburi 34, 37 mstari wa 4 anasema Bwana atakupa haja na matarajio ya moyo wako. Kwa tunakuja asubuhi, tunaamka saa 12 tunasema no matter what tutakwenda kanisani, kwa sababu tunajua Mungu anajibu maombi. Mungu anasikia dua. Nilikwambia mara nyingi na napenda nirudie tena leo. Mpendwa katika Bwana, usifanye mchezo unaomba nini kwa Bwana, kwa sababu Mungu anaweza kuyajibu yote. Kwa pangilia maombi yako, unataka nini kwa Mungu wako, na Mungu ni mwaminifu kwa wacha Mungu wake. Haleluya. Jambo la pili, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiangalia ule mstari wa 9, anasema nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu atakupa uhai kwa maana amekusudia uenende mbele zake. Ndio maana jana tulisoma Zaburi ya 91, anasema na kwa siku nyingi nitazishibisha maisha yako.
Na siku za miaka yako utazitimiza. Kwa nini? Unapokusudia na kuamua kumcha Bwana, Mungu atakutimizia miaka ya maisha yako, na utatembea katika dunia hii katika nchi ya walio hai. Sio mpango wa Mungu ufe kabla ya wakati wako. Na siku zako ni ngapi? Maandiko yamesema siku za mwanadamu sio nyingi, ni miaka 70, tukiwa na nguvu 80. Na ukitaka kuelewa Mungu alivyokuwa na akili, angalia mtu yote anaanzia miaka 80, uwezo wake unapungua kwa 50%. Tunajipa moyo, bado ana nguvu, bado anakwenda shambani, lakini kachunguze kwa makini watu wao. Kwa kuna vitu anasema ni ya tabu, tabu na huzuni baada ya pale, lakini miaka yenye nguvu na mamlaka. Ndio maana hata Kalebu alikuwa na miaka 85 akasema nguvu zangu nilizoanza nazo ninazo mpaka leo. Rabo zekoriandarabajega karianto robo sa me kariando robo aja, bado nina nguvu zile zile. Mpendwa katika Bwana, ufi sema sitakufa, huu ujana nitamaliza na uzee mwema nitamaliza katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu anasema ule mstari wa 11, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Mpendwa katika Bwana, kuna haraka ya watu waliokoka. Zamani tulipokuwa tumeokoka miaka hiyo, watu walikuwa wanaacha kazi, kama ni elimu wanaacha, wanasema ni dhambi. Leo naomba nikwambie, yule yule mtu ambaye hajaokoka unayemuona, Mungu atamtumia kukuinua katika jina la Yesu. Waliomuua Bwana Yesu sio watu ambao wameokoka, sio watu ambao hawajaokoka. Waliomuua Yesu walikuwa walokole. Kwa taarifa yako, watu waliomjua Mungu, watu walioandika Biblia hii. Kwa namna ya kwako, usije ukasema wengine wote ambao hawajaokoka ni watu ambao ni wahovyo, ukagombana nao, ukasema utashindana nao. Naomba nikwambie, unapoteza muda. Yusufu tunaongea habari zake, alikaribishwa na Potiphar ambaye alikuwa anaabudu sanamu. Yusufu tunaongea habari zake, gerezani alimkuta mkuu wa gereza ambaye anaabudu sanamu. Yusufu kwa habari zake, aliyempa nafasi ya kuwa na cheo kikubwa alikuwa mwabudu sanamu Farao. Kwa mwanadamu usimdharau. Yesu anatufundisha kanuni moja ya kuishi na watu. Jana kuna mtu mmoja tulikuwa tumegombana naye kwa miaka mingi, lakini ndio akawa msaada mkubwa kwa jambo fulani katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usigombane na watu, jitahidi kuishi na watu wote kwa amani, na ndipo Biblia inasema na huo utakatifu. Unajua Biblia ina akili sana. Rabo ze konte levaze ramaze korianda rabaje rovaze. Asante Roho Mtakatifu. Biblia ina akili kupita kiasi. Anasema ishi na watu wote kwa, tafuteni kuwa na amani na watu. Hajasema waliokoka. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambayo hakuna atakaye. Kilichotokea kwa Yusufu alikuwa na utakatifu. Kilichotokea kwa hata ukienda kwa watumishi wa Mungu kina Yakobo, kina Isaka, hata kwenye Abraham alikutana na kina Abimeleki, mijitu ya ovyo kwa akili ya kibinadamu. Kwa anasema kuwa makini kutohukumu, mind your business. Songa mbele na Bwana, sio usimhubiri habari za Bwana, lakini kuishi nao kwa hekima. Bwana Yesu anasema kuweni wapole kama nyoka, lakini wajanja kama kuweni wajanja kama nyoka, lakini wapole kama ua. Ishi na watu kwa akili, kwa sababu baraka zako zimefichwa kwa yule bosi wako. Baraka zako zimefichwa kwa wale wanaokuja kununua vitu dukani kwako. Mungu ameweka siri ya maisha, huwezi kuielezea. Ishini na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna. Kwa maintain wewe nafsi yako kama mtumishi wa Mungu, usibadilike kuwa nyoka, ila kuwa mjanja kama nyoka. Ribaze kodeleva ramo jia kariazwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini mwisho tunajifunza kwa Zaburi 116 kwamba ni muhimu sana. Nilikukataza siku moja nikasema usipende kuweka nadhiri, lakini itakapobidi unaweka nadhiri. Baba, hii biashara yangu ya duka ikiniingizia milioni 50 mwaka huu, nitachukua nusu na kujengea kanisa kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi.
Ila uwe makini, kwa sababu Mungu hataki wapumbavu. Sikushauri sana ufanye, kwa sababu maisha yetu ya Kiswahili yamejaa msore. Sikuwa namaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bora usiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri afu usitimilize, itakuumiza. Na Mungu atakutia majaribuni kwa sababu ya nadhiri yako. Lakini kwa sababu Mungu anatimiza sehemu yake. Kwa umeomba nadhiri, nikipandishwa cheo mwaka huu, Mungu nikiongezewa kipato mwaka huu, Mungu ukinipa milioni 10 mwezi huu, hakika 80% ya hiyo naenda kutolea wewe. Sasa watu wengi wamefanya hivyo, alafu mambo yakawa magumu, wakaja kwa mchungaji, mchungaji, uchumi umegoma, duka limeungua moto, kazini kwangu wananinyanyasa. Unakumbuka nadhiri zako ulizoweka? Umesha kuandika? Mimi katika maisha yangu nimekutana na watu, mchungaji, ukiomba hii ngoma tukatoa, huyu mtu akaweza kupona. Ah, mchungaji, mimi nakwambia kabisa kanisa hilo najenga lote mwenyewe huko kijijini. Haya, mgonjwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu anachelewa? Haleluya. Sasa utamuona huyo mtu tena? Utakuja kumuona baada ya miaka 3. Vipi yule mgonjwa bwana? Ah, alishakufa. Huku muona sema huyu jamaa aliweka nadhiri, alafu leo ameshindwa kuitoa. After alimwekea nadhiri mwanadamu baada ya kumwekea Mungu, alafu umeshindwa. Kwa naomba nikwambie, nadhiri ni kitu kizuri. Baba, nimeingia Dodoma, mimi ni mshamba, lakini sijui nitatokaje. Ukinisaidia jambo fulani, mimi nitakuomba, nitaishi maisha matakatifu. Ukinifanyia kitu fulani, mimi nitafanya kitu fulani kwa ajili yako. Sio dhambi, ila ushauri wangu mimi kama mchungaji, mimi wasiweki nadhiri, naogopa, kwa sababu nadhiri zinakutia kitanzi. Ndani ya Yesu Kristo tuna utajiri wote, kwa sio kitu kizuri sana. Mungu atakupandisha cheo hata kama unaweka nadhiri. Mungu atakupa baraka duka lako hata kama una nadhiri, kwa sababu una nguvu ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Umepewa mamlaka. Zamani Biblia ya Agano la Kale kulikuwa hakuna maombi ya kushambulia. Walikuwa wanamuona shetani kama nyoka wanapomuona. Yaani nyoka anapishana naye anakuuma, una namna ya kufanya. Lakini leo umepewa lungu la kumpiga nyoka ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu tumepewa lungu la kuweza kumpiga nyoka. Lakini Agano la Kale lote wameishi kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo, walikuwa hawawezi kumkemea shetani. Walikuwa hawajapewa hiyo mamlaka. Sisi tunaweza kusema mambo yote asili ya familia yangu na yavunja kwa jina la Yesu. Tumepewa neema hiyo. Haleluya. Ni kibali cha tofauti. Wanasema wale manabii wa zamani wanatuchungulia, yani kukaa kule mbinguni wakituangalia tunavyoishi, alafu tulivyokuwa mafala wakati tumepewa kila kitu. Ribaze koria ndaraba. Naongea lugha ya ufala, nataka upate maumivu. Haleluya. Yaani tumepewa kila kitu, tumepewa mamlaka yote, bado tunacheka cheka. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke wapendwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Kwa kujua hilo na kuelewa siri za Mungu kwa namna hiyo, naomba tuinuke pale tuliposimama, tumwabudu Bwana na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako. Tutaimba wimbo nasema asante, na naomba uinue sauti yako kumshukuru Mungu na kuikabidhi ibada hii mikononi mwake. Nasema
asante
kwa Mungu
wangu,
nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nasema asante,
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa uaminifu wako. Mkono wako wenye nguvu na wenye mamlaka umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala. Rehema zako zimetuhifadhi nafsi zetu na roho zetu, na hata katika ibada hii Bwana, uso wako uko nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa kibali, asante kwa uzima, Asante kwa afya njema, asante kwa uponyaji, asante kwa damu ya Yesu ambayo inanena mema juu ya maisha yetu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza wewe usiyeshindwa. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza wewe ambaye ni Mungu wa miungu, ambaye hujawahi kushindwa. Asubuhi hata jioni, fadhili zako kwa watoto wako ni mpya. Tunakushukuru Baba kwa siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako Baba. Tunashukuru kwa ahadi zako nyingi juu ya maisha yetu. Ni kwa upendo tu na neema yako. Pokea utukufu, pokea shukrani, pokea heshima nyingi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Na ndipo Bwana tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Ewe Roho wa Mungu usiyewahi kushindwa, ukaanze nasi ibada hii, nena katikati yetu, tufunulie makuu yatokanayo na sheria yako, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie asubuhi ya leo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi ninaomba tuketi. Asubuhi ya leo, kama ambavyo tulianza wiki iliyopita, wiki hii tumeanza somo jipya ambalo msingi wake mkubwa ni kitabu cha kwanza cha Nyakati sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 11. Na tunajifunza, siku ya kwanza tumeangalia Mungu alivyomsikia maombi ya Yabezi ambaye alimpa neema ya majibu kwa ajili ya maombi yake. Kwa siku ya kwanza tulimaliza. Sasa leo tunaingia ombi la pili la Yabezi. Kumbuka ombi la kwanza ya Yabezi lilikuwa linasemaje? Nauliza maswali kwa sababu nyinyi ni wanafunzi. Biblia inatuambia tutengeneze kanisa la wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ni mtu makini. Ombi la kwanza la Yabezi lilikuwa linasemaje? Bwana unibariki kweli kweli. Kumbuka sana hayo. Na ndio ilikuwa ombi letu la kwanza jana. Na tulimwangalia Yabezi katika familia yake, jinsi ambavyo familia yake ilikuwa choka mbaya, jinsi familia yake ilivyokuwa na abudu masanamu, jinsi familia yake ilivyokuwa na vita nyingi. Lakini Yabezi akuangalia anachokiona, aliangalia mbinguni, akajua tumaini lake liko wapi? Mbinguni. Alimwangalia Mungu aliwavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Alimwangalia Mungu aliyempigania Daudi na simba. Alimwangalia Mungu aliyemwangusha chini Goliati. Alimwangalia Mungu aliyebomoa ukuta wa Yeriko. Alimwangalia Mungu aliyeutenganisha mto wa Jordan. Alimwangalia Mungu anayejibu kwa moto. Alimwangalia Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo, asiyebadilika kamwe, akibaki kuwa Mungu kwa ajili ya watu wake. Leo tunaenda kwenye ombi la pili ya Yabezi. Akasema, Bwana unibariki kweli kweli, sio kidogo kidogo. Big big. Bwana Yesu asifiwe. Nibariki big big. Nafikiri utanielewa nikitumia jina hilo. Haleluya. Sasa leo tunaenda kwenye ombi ya pili. Baba, ninaomba utanue mipaka yangu, unipe fursa, unipe athari. Baba, ninaomba fursa za kuongezeka, fursa za kukua. Sitaki kubaki vile nilivyo mwaka huu. Ninaomba kama ni kazini nipate nafasi ya kupanda, kama ni shambani nipate kuongeza mazao, kama ni kwenye biashara niongeze mtaji. Ninaomba kukua, sitaki kubaki vile nilivyo. Ndio ombi letu la pili. Kwa nini tunaomba kukua? Kwa sababu toka mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu akasema, enendeni mkafanye nini? Mkaongezeke. Sasa tafsiri ya watu ambao wamechanganyikiwa akili zao wanaanza kuongezeka kwa ajili ya watoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa ni kwa ajili ya watoto, nisikilize kwa makini. Kama ingekuwa ni kwa ajili ya watoto, Adamu na Eva hawakupata watoto mpaka walipotenda dhambi. Sijui unajua. Adamu akamjua mke wake baada ya nini? Baada ya bustanini Edeni kutenda dhambi. Kwa kule bustanini bado waliongezeka, kwa sababu Mungu habadiliki. Mungu ni Mungu ambaye hakosei. Kwa Mungu ni mpango wake kama ilivyoandikwa katika Biblia uweze kuongezeka.
Kiuchumi, uweze kuongezeka. Ndio maana tulisoma wakati wa somo la kibali kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, na Yesu akaongezeka kwa kimo na hekima. Hekima ya Yesu alipokuwa mdogo isingempeleka kokote alipokuwa mtu mzima. Hekima ya Yesu alipokuwa mdogo isingempeleka popote alipokuwa mtu ambaye ameanza kufanya kazi ya Mungu. Kwa kuongezeka ni tabia ya Mungu juu ya mwanadamu. Mungu anatamani akione ukiongezeka kiroho. Ulikuwa unaomba saa moja siku moja katika wiki hiyo, tafuta hata siku moja ya kuanza, piga masaa 2 kwenye magoti, unaongezeka. Ulikuwa unakuja kanisani unasoma Biblia kanisani, anza kusoma Biblia kila siku angalau mstari mmoja, unaongezeka. Usikubali kubaki vile ulivyo. Unapojiongeza kiroho, haya ya mwilini Mungu anayamaliza mwenyewe. Haleluya. Kwa tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, usione aibu, nimekupa msingi wa kuongezeka. Ni mpango wa Mungu kila mwaka uongezeke. Anasema nuru ya mwenye haki ni kama jua au kama taa inawaka, ambao jinsi unavyozidi kuisogelea utukufu, jinsi miaka yako ya uzee inapokwenda, kwa sababu umemjua Mungu aliumba mbingu na nchi, nuru yako inazidi kuwa kubwa. Lakini cha ajabu, kwa sababu ya mafundisho manyonge, mafundisho ya kuruka sarakasi kanisani. Najua kama kuna kitu ambacho nakichukia au napenda Wakristo wapone katika hilo, ni sarakasi kanisani kwa ajili ya kurekodi kwenye video, kwa watu wanapangwa. Sio kwamba Mungu afanye miujiza, naomba nikwambie, yani kila nikiamka asubuhi naona ni muujiza. Haleluya. Kitendo cha kutoka kitandani, miguu bado nanyoka, akili bado nafanya kazi, huo kuna muujiza kama huo? Nikitembea sianguki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muujiza kama huo? Kwa usifike hatua kuwa mjinga, mtafute kumjua sana Mungu, acha upuuzi mwingine. Mtu anatumia ibada masaa 3, wewe njoo hapa nikuombee. Wewe unataka kumuonyesha nani? Mkristo? Utakuwa Mkristo feki, kwa sababu unamjua Mungu kuliko vile ambavyo unaviona pale. Sijasema kwamba Mungu hafanyi kazi. Kanisani hapa tunaomba kila siku, tunasikia habari za Mungu akiwatendea watu makubwa, lakini should never be a focus. Yesu hakusema nendeni mkatende miujiza. Sisi wana mazingaombwe, ila kwa sababu kuna fursa watu wanapiga madili. Sasa lazima uwe makini ya kuchagua kati ya chuya na wali, vinginevyo unapotea mabu mazima. Rebo Zakaria Ndarabashim. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Mungu alitamka kuwa kanisa la utukufu sana. Wewe ukienda kufanya kazi unatakiwa kung'ara. Ukienda kufanya biashara unatakiwa kung'ara, kwa sababu una akili kuliko wale watu. Umemjua Mungu ndani ya moyo wako. Natamani sana ujue hilo. Lakini kwa sababu ya mafundisho manyonge watu wengi wamekuwa na njaa. Kitabu cha Isaya anasema na wengi ambao wameokoka wamekuwa na wenye cheo, wamekuwa wana kiu sana. Lakini Mungu anakusudia kukupa neema ya kuziba kiu yako. Jiepushe na mafundisho manyonge. Ingia kwenye mafundisho na kuinua na kujenga katika kumjua Mungu wako. Haleluya. Ili uweze kupanuka, ili uweze kuongeza hozi. Kuongeza hozi maana yake kupata fursa ya kukua. Kwa tunapoenda kuomba, ninaomba hakikisha nywele zako zinajua na uhai wako mguu unajua. Mwaka huu kama tuko pamoja kwenye gari hili, tunaomba pamoja asubuhi hapa. Sitaki kumuona hata mmoja akibaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumuona kila mtu Mungu akimuinua kwenda kwenye nafasi kubwa zaidi. Haleluya. Kwa namna gani mimi sijui, lakini najua maombi Mungu anajibu. Haleluya. Kwa kaza buti. Alafu maanisha, usije kwa kufanya kisiasa. Fanya kuwa na njaa, una kiu. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu. Kama vile ayala, uwe na kiu kwa ajili ya kuja nyumbani mwa Bwana ili kuweza kutanua kambi yako. Tusimame. Roho yangu yaona kiu,
Nafsi yangu yaona
nafsi yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, Kutamani.
Nijaze Roho Mtakatifu.
Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unajibu maombi. Hivyo nitapiga dua kwa ushindi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo natangaza upanuzi wa kimungu katika biashara yangu, katika kazi yangu, katika huduma yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba upanuzi wa kimungu katika biashara yangu, katika huduma yangu, katika kazi yangu, katika jina la Yesu. Mwombe Mungu kwa ajili ya upanuzi katika maeneo yako yote. Wewe unajua wapi? Mwambie Baba, huduma yangu isibaki vile vile. Baba, uinjilisti wangu usibaki ule ule. Naomba upanuzi katika jina la Yesu. Rebezagoriandarabaje mekerebaziondo roboja. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ukuaji wa huduma usiokuwa wa kawaida. Ninaomba upanuzi wa huduma usiokuwa wa kawaida kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba upanuzi mpana kwa ajili ya kanisa, upanuzi mpana kwa kufika misho ya nchi katika jina la Yesu. Baba, naomba neema ya upanuzi wa mahali hapa pa kuabudu, upanuzi wa kazi yako, upanuzi wa kumjua Yesu, upanuzi wa kwenye kazi, upanuzi wa kwenye biashara. E Bwana, achilia neema ya upanuzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali cha upanuzi katika maisha yetu. Kila eneo ambalo limedumaa leo, pokea moto wa kuinuka tena kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu uliyekamata eneo lolote la maisha yangu, achilia kwa damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba biashara yangu ikadabo. Baba, ninaomba cheo changu kikapatikane. Baba, ninaomba huduma hii ikapate kukua, ikalete watu wengi zaidi katika jina la Yesu. Sitaki kubaki vile nilivyo, ninaomba kupanuka, ninaomba kupanuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila nguvu ambayo imesema siendi kokote, leo ninakukemea wewe nguvu kwa damu ya Yesu. Yeyuka leo. Kila mlango wa baraka ambao umefungwa mbele zangu, efata kwa damu ya Yesu, efata kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno ya utafeli, maneno ya utashindwa, maneno utaweza, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Roho ya hekima kwa ajili ya kupanuka, shuka ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya vifungo, aina yoyote ya vifungo ambao vinazuia historia yangu, aina yoyote ya vifungo vinavyozuia nisiandike ukurasa mpya, leo ninatengua vifungo vya hatima yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, minyororo yoyote, minyororo yoyote, nila zozote ambazo zimeshika hatima yangu, bomoka leo katika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Minyororo ya tabia, tabia ya ujinga, tabia ya uzembe, tabia ya kutojielewa, leo ninaifuta, ninaikata kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo milango ya fursa kwa ajili ya maisha yangu ipate kufunguka kwa damu ya Yesu. Milango ya fursa kwa ajili ya maisha yangu ipate kufunguka kwa damu ya Yesu. Milango ya fursa kwa ajili ya maisha yangu ipate kufunguka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ushawishi wangu ukaongezeke mahali popote Napoongea lolote likapate kibali. Mahali popote naposimama kwa ajili ya jambo lolote likapate kibali, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba uachilie roho ya ushawishi, roho ya unyenyekevu, roho ya uadilifu mahali popote napoishi, sehemu yoyote napopita, watu wakaseme yule mwadilifu, yule mnyenyekevu. E Bwana, na kwa namna hiyo umesema wanyenyekevu watairithi nchi. Ninaomba kibali katika roho ya unyenyekevu, nikairithi nchi. Ninakataa tabia ya kiburi, tabia ya ujeuri, tabia ya uongo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nainua mikono juu. E Bwana, ninaomba nikae katika nafasi yangu. Kama kuna chochote ambacho Mungu kinazuia nisiwe vile ulivyopanga katika huduma, katika kazi, katika uchumi, leo mbingu zikaachie njia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, achilia kile ulichokiandaa kwa ajili ya maisha yangu kikatende kazi katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakataa kuwa mdogo, ninaomba kuwa mkuu katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kudumaa, ninapokea roho ya kuinuka, roho ya kufanikiwa, roho ya kustawi kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba panua kambi yangu, panua ozi yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wale waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu.